Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa tulionayo kutoka Umoja wa Mataifa, nchi nyingi hazijawasilisha rasmi ahadi mpya za kupunguza hewa chafuzi, limesema shirika la mazingira la Umoja wa Mataifa UNEP. Tumeomba mazungumzo na Umoja wa Mataifa wasaidie hali Burundi ili kuandaa Tanzania kuwarejesha wakimbizi zaidi. Ni maneno ya Rais Samia wa Tanzania akieleza mpango wa urejeshaji salama wakimbizi. Na katika mashinani tutabisha hodi nchini Ghana kwa wanufaika wa mradi wa Umoja wa Mataifa na wadau wa kusaidia wananchi kujikinga na COVID-19. Karibu. Ni Jumanne ya tarehe 26 mwezi Oktoba mwaka 2021. Mimi ni Arnold Kayanda nikikukaribisha katika habari za UN kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na vilevile katika televisheni wa shirika. Karibu tuanze uchambuzi wa habari zetu hii leo. Ripoti mpya iliyotolewa leo na shirika la Umoja wa Mataifa la mazingira UNEP imeeleza kuwa ahadi mpya na zilizorekebishwa kuhusu viwango vya nchi vya kubadili mabadiliko ya tabia nchi NDCs hazijafikia lengo lilowekwa katika mkataba wa Paris wa mabadiliko ya tabia nchi, na hivyo ulimwenguni kuwa na hatari kuwa na ongezeko la joto la angalau nyuzi joto 2.7 katika karne hii. Lea Mushi na taarifa zaidi.
Ripoti hiyo ya 12 ikipatiwa jina la ripoti ya pengo la utoaji hewa chafuzi mwaka 2021 joto linaongezeka, imetolewa leo jijini Nairobi, Kenya, ikiwa ni siku chache kuelekea katika mkutano wa 26 wa nchi wanachama wa mkataba wa mabadiliko ya tabia nchi COP26. Mkurugenzi mtendaji wa UNEP Inger Andersen amesema dunia inapaswa kuamka na kuondokana na hatari inayotukabili. Mataifa yanahitajika kuweka sera ili kutimiza ahadi zao mpya na kuanza kuzitekeleza ndani ya miezi kadhaa. Yanahitajika kufanya ahadi zao za kutozalisha kabisa hewa chafuzi ziwe thabiti zaidi, kuhakikisha ahadi hizo zinajumuishwa katika viwango vya nchi vya kuchangia kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi NDCs, na hatua ziletwe mbele. Kisha wanahitajika kupata sera ili kuunga mkono azma hii iliyoibuliwa na tena kuanza kuzitekeleza kwa haraka.
Hii leo shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi duniani UNHCR limesema wakimbizi 343 wa Burundi waliokuwa wanaishi nchini Uganda wamerejea nyumbani jana Jumatatu na kufanya idadi ya wakimbizi waliorejea nyumbani kwa hiari kwa mwaka huu pekee kufikia zaidi ya 60,000, ambapo takriban nusu yao wamerejea kutoka Tanzania. Mapema mwezi Septemba mwaka huu, akiwa jijini New York, Marekani, kushiriki vikao vya Umoja wa Mataifa, Rais Samia Suluhu Hassan wa Tanzania alipozungumza na idhaa hii ya Kiswahili alisema waliomba mazungumzo na mashirika ya Umoja wa Mataifa likiwemo UNHCR kusaidia nchi ambako wakimbizi wanatoka ili waweze kurejea, akitolea mfano Burundi. Rais Samia anaanza kwa kueleza hali ya wakimbizi ilivyo hivi sasa nchini Tanzania.
Tuna wakimbizi kama 347,600 na kutoka Burundi, lakini tuna wakimbizi wengine kama 200,000 na DRC na wengine kama 368 wa mataifa mbalimbali. Hawa mataifa mbalimbali hawatupi shida kwa sababu wapo, tunajua wapo. Lakini wale ambao wako kwenye makambi pale Kigoma, tuna makambi matatu ya wakimbizi. Mwaka juzi tulifanya mazungumzo na tukakubaliana kuwarudisha sisi na lile shirika linalohudumia wakimbizi UNHCR. Tukakubaliana kuwarudisha nyumbani na tukaanza kazi ya kuwarudisha nyumbani wale wa Burundi. Wa DRC hatuwezi kuwarudisha kwa sababu bado hakujatengamaa vizuri. Lakini Burundi tunashukuru sana Rais Ndayishimiye ameifanya Burundi imetulia, usalama upo wa kutosha, na tukaanza kurudisha wakimbizi. Kinachotokea ni nini? Wakifika Burundi hawana ardhi, hawana nyumba, hawana pa kufikia. Na mapokezi pia wanaonekana kama mlikwenda wapi, kwa nini mmerudi? Kwa wanajikuta hawako pahali pazuri, hawapokewi, wanatafuta njia za kurudi tena nyumbani.
Na kwa msingi huo
tumeomba mazungumzo na ili shirika linalosimamia wakimbizi, lakini pia mashirika mengine ya Umoja wa Mataifa kwamba waende wasaidie kule Burundi, hali itengamae Burundi, kuwe na mipango yote ya kupokea wakimbizi na kuwafanya waweze kuishi ndani ya nchi yao. Tukiweza kufanya hivyo, Tutaweza kuondosha wakimbizi kwetu kurudi kwao. Lakini bila kufanya hivyo wanarudi, na wanaporudi hatuwezi kuwafukuza kwa sababu tumesaini mikataba ile ya kimataifa ya Umoja wa Mataifa kwamba tutapokea na tutatunza wakimbizi.
Tanzania kwa zaidi ya miaka 50 imekuwa kimbilio la wakimbizi wakiwemo wanaotoka Burundi, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC na Rwanda. Na unaendelea kutazama habari za UN kutoka hapa Marekani, na hapo baadaye katika mashinani tutakwenda nchini Ghana. Tafadhali baki nami.
Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa ni mwanadiplomasia wa juu kabisa duniani.
Welcome to New York and to the United Nations headquarters.
Katibu Mkuu wa kwanza wa UN alianza kazi mwaka 1946.
You are going to take over the most impossible job on earth. But I wish you all luck and all the best.
Thank you very much for those kind words.
The United Nations is at a crossroads.
Tangu kuanzishwa kwake mwaka 1945, Umoja wa Mataifa umekuwa na makatibu wakuu 9, wote kutoka katika tamaduni mbalimbali. Katibu mkuu huongoza sekretarieti ya UN yenye wafanyakazi katika kila kona ya dunia. Katibu mkuu anaweza kuliarifu Baraza la Usalama la UN kuhusu tishio lolote kwa amani ya ulimwengu. Mwanadiplomasia, mtetezi na mtumishi wa umma, katibu mkuu wa UN ana majukumu mengi. Ni alama ya maadili ya Umoja wa Mataifa na kuwajibika kwa nchi zote wanachama.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na vile vile katika televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele na habari tulizokuandalia hii leo. Kutana na mkimbizi Felicite Anabat kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambaye kwa sasa anaishi katika kambi ya wakimbizi ya Mapandu nchini Sudani Kusini. Ni mama mkulima na mjasiriamali mwenye mafanikio ambaye sasa anatumia mafanikio yake kuwasaidia wanawake wenzake ili kufika alipo yeye. Flora Nducha anasimulia zaidi.
I came to Mapondo land as a refugee.
Felicite akiwa kambini Makpandu nchini Sudani Kusini, ambako anasema aliwasili mwaka 2018 kama mkimbizi na alipenda sana kilimo. Mwaka jana alianza kulima mahindi na kufanikiwa kuvuna magunia 9, ambapo aliamua kuuza magunia 4 na yaliyosalia yalimfaa yeye kwa chakula pamoja na familia yake. Baada ya kupitia madhila mengi ya vita, Felicite akaamua kubwaga moyo wake hapa kambini, na faida anayoipata baada ya kuuza mavuno yake akaamua kuanzisha biashara ya ujasiriamali ya ufundi cherehani, na ufundi huo unamfaa yeye na wanawake wenzie.
I buy also one pieces of sewing machine.
Nilinunua pia cherehani na nimejenga nyumba 3 kwa kutumia fedha ninazopata.
The three houses with that money.
Na hela kidogo iliyosalia nikaanzisha kikundi cha wanawake ambao sasa tunashona pamoja.
With the little money which was remaining, I initiated other women with whom we are good. We are doing the group of tailoring.
Tunanunua vitambaa na kushona nguo ambazo ziko tayari na tunaziuza.
We can buy, we made the ready clothes for using and we sold away.
Hakuishia hapo. Akiba iliyopatikana ya ziada, Felicite anaitumia kuwasaidia wanawake wengine wengi zaidi kupitia bekari ya kuoka na kupika vitu mbalimbali yakiwemo maandazi. Na hatua hiyo, anasema,
So which gives me much courage
inanipa ujasiri mkubwa wa kufanya kazi kwa bidii.
to work more.
Felicite anaishukuru sana jamii inayomhifadhi yeye pamoja na wakimbizi wengine, kwani anasema bila upendo wao na ushirikiano wao asingeweza kuwa alipo. Lakini pia anatoa shukurani zake kwa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR ambalo linahakikisha wakimbizi wanapata fursa popote walipo.
Na sasa ni mashinani ambako tunamsikia mnufaika wa mradi wa shirika la makazi la Umoja wa Mataifa UN Habitat na serikali ya Canada wa kupatia wakazi wa jiji la Tamale kaskazini mwa Ghana huduma za maji safi na salama kama njia ya kujikinga na ugonjwa wa corona au COVID-19.
Adisa Abdurrahman.
Naitwa Adisa Abdulrahman. Tulikuwa na shida kubwa ya maji. Hatukuwa na maji kabisa, lakini kwa sababu ya wadau walioko hapa leo, sisi tuko wasafi na mazingira yetu pia. Tunatumia maji safi kusafisha, kupikia na kunywa. Kwa sababu tuna maji safi, hata tunapotoka nyumbani hatuna shida na hatulazimiki kuwahi kurejea nyumbani. Tunashukuru Mungu kwa maisha yenu na kwa kutufanyia maisha yetu yawe ya faraja.
Haya bia.
Ama hakika maji ni uhai. Hongereni sana wakazi wa Tamale nchini Ghana. Na kufikia hapo sina la ziada, tukutane tena kesho Kwa habari nyingine, lakini ili kupata taarifa zaidi unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw, na pia tafadhali subscribe kwenye UN News YouTube channel yetu Habari za UN, hali kadhalika ukurasa wetu wa Twitter Habari za UN vile vile. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kanda na kutakia wakati mwema na kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.